Naam, habari za wakati huu wapendwa na wafuatiliaji wetu wa Nitetee TV. Kwa majina naitwa Shaks Leonidas, ambaye leo hii katika kipindi hiki namwakilisha mkurugenzi wetu ni Dr. Flora Godwin Lauwo ambaye amesafiri kikazi. Na katika kipindi chetu leo tunaye kaka yetu Peter ambaye nadhani sio mgeni kwenu na mnamfahamu na mmekuwa mkimfuatilia au mkiona progress ya matibabu yake, na leo hii niko naye na atapenda kutoa shukrani kidogo kwa kila ambacho mmeweza kumsupport na ni nini anahitaji mpaka sasa na tufanye nini sisi kama Watanzania ambao tumekuwa nyuma yake. Basi twende tuongee naye. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaendeleaje?
Mungu anasaidia.
Pole sana na hongera pia, sababu unaona kidogo sasa hivi unaendelea vizuri.
Asante. Sasa hivi katika asilimia 100, ni asilimia 70 niko vizuri.
Na okay. Kwa lakini bado unahitaji matibabu zaidi na unahitaji kuendelea na chemos, nadhani ulikuwa kwenye chemo.
Kemo naendelea nayo mpaka sasa hivi nimeshamaliza kemo ya 4. Kwa hiyo bado zimebakia kemo 2.
Aha, kwa jumla zilikuwa zinahitajika ngapi?
6.
6. Kwa umeshamaliza 4?
Nimemaliza 4, bado 2.
Na okay, sawa sawa. Okay, na hizo mbili zinatakiwa lini labda?
Hizo mbili mpaka tarehe 3 mwezi wa 11.
Tarehe 3 mwezi wa 11.
Nafanya moja na kati na baada ya wiki 3 nafanya nyingine.
Okay, Peter, tuambie kemo moja labda ni shilingi ngapi labda Tanzania iweze kujua?
Kemo moja ni milioni 2.
Kwa ujumla inahitajika milioni 4.
Milioni 4. Kweli nashukuru sana watu wote mliojitokeza kunichangia mpaka hapa nilipo. Kwanza sio jambo rahisi. Kweli nilikuwa nishajikatia tamaa, nilikuwa nimeona mimi Peter ni wakufa, sio wa kuishi tena. Lakini kupitia Watanzania wenzangu, wengine sio Watanzania, yani watu mbalimbali walioguswa na swala langu ndio walionisaidia kwa kupitia Nitetee Foundation. Kweli napenda kurudisha shukrani zangu zote kwenu kwa mchango wenu mkubwa, kwa sababu Peter yule mliokuwa mmemzoea, mliomuona mwanzo sio Peter sasa hivi anayezungumza na nyie. Kikweli nashukuru sana sana sana. Nashukuru sana wote mlionisaidia na madamu kwa kunipokea kwa hali yangu ile ndio kwa nayo, japo mwanzo aliona huyu ni muuni katokea wapi, lakini aliguswa kuona tatizo ndio kwa nalo na kuweza kunisaidia mpaka hatua hii niliyofikia hapa. Kwa kupitia Madam Flora nikatambulisha kwa Watanzania na watu wote ambao sio Watanzania, ambao ni Watanzania wote kwa pamoja na mimi kuweza kunisaidia. Kwa hilo nashukuru sana. Naomba msife moyo kama mmeweza kunitoa pale nilipokuwa mpaka kufikia hapa ambako ndio ilikuwa inahitajika kiasi kikubwa kingi cha pesa kuweza kupata matibabu, mmeweza kunisaidia. Kemo zote 4 nimepata. Naomba basi msife moyo pia mnisaidie hizi zilizobakia mbili ili niweze kumaliza kemo salama. Mungu ajalie niweze kuwa na afya yangu thabiti zaidi ya hii nilionayo, niweze kurudi kufanya kazi kama zamani nilivyokuwa mwanzo.
Mimi nadhani Watanzania hawajawahi kushindwa na wametusupport sana Nitetee Foundation, wamesupport sana kazi ambayo tunayoifanya chini ya mkurugenzi wetu Dr. Flora, na hakika hata sisi tumekuwa tunafikisha kila ambacho kinapatikana kwa walengwa, na wamekuwa wanapona na wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa naamini Watanzania hawatakuacha na wako pamoja na wewe. Basi sisi tuwashukuru, hatuna la ziada. Tunaomba tena kwa niaba ya mkurugenzi na kwa niaba ya taasisi nzima tuendelee kumsapoti kaka yetu Peter ili aweze kumaliza kemo zake na aweze kuendelea na shughuli zake za kila siku. Peter ni kijana ambaye ni mchapakazi na kijana mwenye nidhamu anayejitoa. Kwa naamini akishamaliza matibabu yake atakuwa ni tajiri mkubwa sana, ila sasa hivi anahitaji tumuunge mkono. Basi tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana na abariki kila shughuli zenu mnazozifanya, ili kile mnachokuwa mnakitoa kwa ajili ya wahitaji kiweze kuongezeka zaidi na zaidi na zaidi, au sio? Shukrani sana.
Asante sana.
Haya, basi fanya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.